Na hata sijui Shani sijui atazinduka lini. Maana asipozinduka haraka hii nyama yake itaharibika.
Unaona sasa hivi tunapandana kichwani. Akisema kunijua nitakuvuruga ujue.
Utaratibu wetu leo umefanya makosa matano, fimbo ni tano. Kosa ya kwanza, umeondoka nyumbani bila kuniaga.
Ishia hapa hapo.
Wewe usinipandishie sauti. Na bahati yako kivuli chako sikio. Laiti ningekuwa nakiona kivuli chako ningekugeuza mdudu mbaya sana naishi porini. Sogea hapa.
Umeshalambwa tena shoti.
Jamani, kwani nini? Nini? Alinioa ananipiga kila siku.
Hapa inabidi tufanye hima tumtulize, na njia pekee ya kumtuliza huyo mume wako ni kupata uzi wa nguo alioivaa marehemu au shuka aliojifunika.
Bure hajafa.
Jamani, anachokisema si uongo, ni kweli kabisa. Hajafa. Mimi nimeingia hapo ndani nimemuona na ndio maana nikazimia.
Wewe
Shikamoo mume wangu.
umetoka wapi? Nakuuliza umetoka wapi? Simama juu faster. Niambie haraka. Umetoka wapi?
Nilikuwa kwenye msiba kule kwa jirani kule.
Msiba? Msiba gani?
Hapa mtaani hapa kuna mtu amekufa, kwa hiyo mimi nikaenda kwenye msiba.
Wewe ongea kama una meno 32. Hapa msibani, hapa hapa, hapa wapi? Wapi? Toa sauti. Niambie nikafa.
Mume wangu mimi simjui, mimi nimeenda tu, ni jirani tu hapa hapa kwenye huu mtaa wetu. Mimi hata simjui.
Sogea hapa.
Mume wangu naomba nisamee mume wangu kweli tena mimi nimeenda tu mara moja msibani.
Sogea hapa. Unaendaje msibani kwa mtu ambaye humjui? Umefumaniwa huko, unakuja unakimbia. Sogea huko.
Hapana.
Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu.
Wewe tuombombo.
Mambo gani ya kipumbavu unanifanyia haya bwana? Mambo gani tunafanyiana haya sasa?
Upumbavu? Upumbavu wa nini? Wakati kazi yako nimeifanya kwa ufanisi mkubwa sana na ukaniahidi nikimaliza kazi yako utanipa penzi langu. Sasa nimefuata penzi langu.
Penzi lako, penzi unalijua wewe?
Hi?
Acha, wewe ni mzima kabisa kichwani wewe kweli?
Zimetimia.
Naona sasa hivi naona unaanza kunipanda kichwani. Hivi unanijua vizuri mimi wewe?
Wewe usinipandishie sauti. Na bahati yako kivuli chako sikio. Laiti ningekuwa nakiona kivuli chako ningekugeuza mdudu mbaya sana naishi porini.
Na hauwezi kukiona hata mara moja kwa sababu mimi ni marehemu.
Marehemu? Marehemu wakati mimi nakuona hapa. Una marehemu gani? Umevaa nguo nyeusi, mikono umeweka hivi, wewe marehemu gani?
Nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka! Formula ni ile ile. Kamata hapa. Faster! Kamata vizuri. Utaratibu wetu ni ule, umefanya makosa matano, fimbo ni tano. Kosa la kwanza, umeondoka nyumbani bila kuniaga. Kosa la pili, hukupokea simu zangu mimi mume wako. Na kosa la tatu, umekuja unakimbia hapa kama mwizi. Kosa la nne, umefumaniwa huko, Na kosa la tano la mwisho, hujavaa viatu. Hii kosa pia. Kamata.
Mr. Tumbombo, na nilichojia hapa ni zawadi yangu, zawadi ya penzi.
Hivi wewe ni mzima kweli wewe?
Mimi mzima full charge na zina charge. Full table.
Wewe vipi? Afu wewe unanichukuliaje? Wewe unijui mimi. Unijui nakuuliza. Unanichukuliaje?
Nini tena?
Uchi? Bora.
Wewe vipi? Unaingilia mambo yasiyokuhusu.
Kuna nini kwani?
Sio ananipiga.
Wamempiga?
Unalia nini? Unalia nini? Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Ingia ndani huko. Faster, ingia ndani. Babu. Yaani wewe unanisaliti sio? Unanisaliti? Ingia ndani. Faster! Hapa simama, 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 simama. Wow. Achukue. Kaifadhi pale pale inapowezekana. Shika. Lecho. Hebu shika. Shika. Baba. Wewe. Sawa.
Shani. Umekuwaje? Umekuwaje? Amanda. Umekuwaje? Niambie ufanyaje? Umeshalambwa tena shoti. Shani, nilikwambia mwaka huu uishi. Unalima shoti kila muda utakufa sasa. Haya, yuko kalale kule. Twende.
Pole.
Asante. Nashukuru kwa kuja.
Kwani kuna kitu gani kimetokea pale msibani? Maana mimi nilikuwa nimeenda zangu uani. Narudi pale naona kama watu wanakimbia. Kuna kitu gani kimetokea?
Kuna mdada alikuja pale akadai kwamba eti Buda hajafa. Afu na anadai eti kaongea naye asubuhi.
Ishia hapa hapa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yule dada nilikuwa nimesimama naye ndo kasema hayo? Itabidi tumtafute popote pale alipo.
Sawa.
Na
Buda yuko wapi?
niko naye kunje.
Aya, jiandaeni niwapeleke kwa mama yenu.
Haya. Wewe akasemaje? Akasema tunaenda kwa bi mkubwa, kwa hiyo jiandae.
Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuwaona watoto wa dada yangu Bula na Buda. Bula najua alipo, ila Buda sijui atakuwa wapi na sijui atakuwa na hali gani. Ee Mwenyezi Mungu wasaidie.
Na hata sijui Shani sijui atazinduka lini. Maana asipozinduka haraka hii nyama yake itaharibika. Halafu isitoshe mimi siwezi kutengeneza wala kupika nyama ya binadamu. Ningemsaidia Shani. Au niwaite ndugu zake waje kuchukua mwili wake akauzike. Hapana. Shani ataniua. Wewe na Shani tu. Kushakucha kumbe.
Kipesile.
Ii, Mzuri.
Halo. Naambia shoga yangu. Yaani hapa mwenzoni na ubuyu wa moto wa moto. He. Kata kwanza, kata kwanza niongee na simu nyingine. Aya poa, nitakumalizia mimi na wewe. Aya.
Ala.
Tena bora hata umenipigia mwenyewe. Hivi ni kweli ulichokisema pale ni kweli au ulikuwa una act tu shoga yangu?
Mimi hata sijui, ila nahisi ni ndoto. Sijakupigia kwa sababu hiyo rafiki yangu. Nimechoka vipigo vya mume wangu. Nimechoka, mume wangu ananipiga sana. Nimetoka kupigwa sio muda.
Ila shoga yangu mimi nadhani nilikwambia muda mrefu tu kwamba mume wako huyo hakupendi. Light kama angekuwa anakupenda asingekuwa anakugeuza ngoma kila siku akupige wewe tu jamani.
Kama nipeni, kwa nini alinioa? Kwa nini alinioa? Alinioa ili ananipiga kila siku. Alinioa ili awe ananinyanyasa kama hivi. Kosa langu mimi kwake ni nini? Kwa nini anifanyia hivi? Anakuwa na wivu na mimi kila siku, wakati yeye ndo anayechepuka kwenye ndoa yetu.
Ndio uache kulia sasa shoga yangu. Inabidi tufanye hima tumtulize. Na njia pekee ya kumtuliza huyo mume wako ni kupata uzi wa nguo aloivaa marehemu au shuka alojifunika.
Hali yangu ni mbaya sana mdogo wangu, na ninaweza nikafa nikiendelea kuwa katika hali kama hii, maana nahisi viungo vyangu vyote vinaanza kupooza. Ila kuna njia moja tu Kipesile ya kuweza kunisaidia, ni kupata mchanga wa pale getini ambapo nilianguka.
Shani.
Bila kufanya hivyo Kipesile, naweza nikafa. Na ukizingatia baba yako alishakukataa, nikifa utaishi maisha magumu sana, utaishi maisha magumu, utaishi maisha magumu.
Siwezi kuruhusu Shani afe. Maana mdogo wake bado yuko hai. Anaweza akaja muda wowote akanipokonya nyumba. Hivyo basi hata Shani akifa, hili zake hawezi kufanya kazi. Kweli ndio maana Shani akasema akifa yeye maisha yangu yatakuwa magumu sana. Sasa hapa cha kufanya niende tu, yaani inabidi tu nimsaidie. Sema nao kwenda kule kipengele. Udadeki.